Ukiona imeona tamu katika malisho fulani, fala tusimi, usiilishe. Manake ukiona imekupeleka mahala fulani, hiyo nafsi yako usipeleke, manake hapo mahala tia wasiwasi. Manake nafsi yaweza ile nafsi ikakwambia, bwana wewe siku hizi takaoende ukasome juzu mahala fulani, hebu jiangalie vizuri. Waweza ukenda pale kwenye juzu, kumbe lengo watu wajue kwamba wewe kumbe ni hodari kusoma Qur'ani kushinda wao. Imekupeka mahala pa kheri, lakini kheri ile wewe umekuwa wafanya ni ria. Bwana, kwa nini wewe utoe tena uongezi darasa ulionalo? Mwanzo iangalie utafanya kwa ajili gani, wazungumza kumridhisha nani, watoa klipu kwa ajili gani? Wa in hiya stahlatil mar'a, itakapokuona tamu yale malisho, fala tusimi. Hatari sana. Sasa hii nafsi kawaida yake haikupeki kwenye mazuri, lakini Mwenyezi Mungu ameijalia bitarwidhi, kwa kuifanyisha mazoezi. Hii nafsi ni kama mnyama, nafsi ni kama mnyama. Mnyama mbaya yule ukimwata kwa kawaida yake atakuwa mbaya, lakini ukimfanyisha mazoezi utamwona kuna watu huteza na simba, au sio? Sasa usimuone tu simba na wewe ukaenda unataka kuteza naye. Mpe mazoezi mwanzo. Usimuone yule ambaye kwamba amezoea kusoma Qur'ani, amezoea kumtaja Mungu, na wewe ameipa mazoezi ile nafsi mpaka ikazoea, mpaka ikaona tamu katika lile. Sasa na wewe ndiyo pale Mtume swalla sallam akatupa mwelekezo akatuambia, inna hadha dina matinun faaughilu fihi birifqin. Hii dini ni nzito, ingia ni taratibu taratibu, si toso tu sema mimi sasa yao inshallah takuwa tablighi. Utakwenda mara moja tu, toke siku nne ukirudi ndo ukiwaona wakimbie. Taratibu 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 taratibu, siingie zito zito, kia kidogo kidogo. Faaughilu fihi birifqin. Hii ni nafsi ina daraja, na leo wate tuisimamie hii ni nafsi. Daraja la kwanza ni an-nafsul amara, nafsi yenye tabia ya kuamirisha mabaya. Ni ipi nafsi al-amara? Ni ile an-nafsu al-khaliya min at-tazkiya, ni nafsi iliyokuwa imeepukana na kufanyiwa tazkiya. Ilmu tazkiya ni ilmu ya kuitakasa nafsi na shawaibiha, yale maradhi yake. Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'ani? Qad aflaha man zakkaha, amefaulu yule atakaye kuisafisha. Maana ni nafsi na uchafu yatakayesafishwe. Ni kama pale uambiwapo nyumba chafu, ukasema niletee mtu afanye nini? Asafishe. Vyombo vichafu niletee dada afanye nini? Safishe. Sijui nini. Basi na nafsi nayo ina uchafu, tafuta fagio lake. Uchafu wa nafsi ni kupenda dunia, uchafu wa nafsi ni kupenda ukubwa, uchafu wa nafsi ni kupenda kusifiwa, uchafu wa nafsi ni kupenda kufanya mabaya, uchafu wa nafsi ni kuhusudu, uchafu wa nafsi ni ugomvi, kugombana. Sasa ukiifanyisha mazoezi, ina matabibu, ina madaktari ambao kwamba wao waweza kujua namna gani wa kuweza kukutibu na maradhi kama haya. Lakini kawaida huwezi kumtibu mtu mpaka aje kushtakia mimi ni mgonjwa. Utampa mtu dawa na yeye hajakwambia mimi ni mgonjwa. Na wengi wagonjwa wa nafsi, lakini hawataki dawa yake. Na hakuna kitu wakati wewe ukiwa nafsi yako imekuwa imekufa, nafsi yako ife. Na ndio kaona sisi tukisoma pale fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakaha wa qad khaba, usema Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha wa nasiruha ala man adaha. Dua hii ileta kwa ajili ya nafsi tu.
Tome sana dua kama hii ili Mwenyezi Mungu aitahirishe nafsi yako. Nafsi, an-nafsu akhbathu min 70 shaytana, nafsi ni chafu kuliko shetani 70. Yani shetani 70 hawamuwezi nafsi. Nafsi iko more power. Kwa sababu nimekwambia shetani audhu billahi humtosha, lakini nafsi usomee mswafu mzima, shati upate daktari, shati umpate tabibu, kwa sababu nafsi yaweza kumtezea aliyohifadhi Qur'ani. Yule aliyohifadhi Qur'ani nafsi yaweza kumchezea. Subhanallah, ingekuwa mtu kwa amehifadhi Qur'ani khalas nafsi haimtezei. Shati apate daktari hodari. Leo kuna mashekhe twatoa madarasa, twahutubu kwenye mimbari, lakini nafsi zetu chafu. Huyu humtukia ule, huyu humshambulia ule, huyu humtukana ule, huyu humvundia heshima ule. Na wao kwa mtazamo ni mashekhe, lakini ni mashekhe ambao kwamba bado nafsi zao hazijatwahirishwa, kwa sababu mtu nafsi yake ikitwahirishwa hawezi kujiona yeye ni bora kuliko mwingine, hawezi kujikua kuliko mwenzake. Sasa nafsi ya kwanza ni al-amara khaliya min at-tazkiya, iko mbali na kutakaswa ile nafsi na kusafishwa ile nafsi. Almujarrada min alqiyam ar-ruhiyya, ambayo imepwekeka, yani haikushughulika, haijapewa na alqiyam ar-ruhiyya, mambo ya kiroho, ya kutojigamba, ya kutojikua, ya kuwa mnyonge mbele ya Mwenyezi Mungu, ya kuona kwamba ulolipata wewe ni kwa fadhila yake yeye, si kwa uhodari. Li'allaha, hii nafsi maana sababu ya kuwa amaratun bisui tamilu ila raghabati aljasadi wa maladhatihi wa shahawatihi. Siku zote nafsi humili katika raghabati aljasad, matakwa ya mwili. Mwili wapenda kulala, mwili wapenda kula, bila kuangalia ni cha halali si cha halali. Mwili wapenda starehe, sawa ni starehe ya baina mume na mke, haiangalii ni halali au ni haramu, na sallallahu salamata wal afia. Hiyo nafsi ye muhimu, muhimu mimi ni starehe, muhimu mimi nilale mahala pazuri. Hataki kujua pale atakapokulala pamridhisha Mungu au hapamridhishi. Watamilu bisahibiha ila al-asfal. Siku zote ile nafsi humpeleka yule mtu mwenye nafsi amara kumpeleka asfala safilin. Thumma radnahu asfala safilin. Wa min huna tabda marahil at-tazkiya. Hapa sasa ikisha kufika asfala safilina huanza sasa mtu akataka kuzundukana. Illa alladhina amanu wa amilu salihati falahum ajrun. Sasa meanza kuzeeka sasa, ataka kurudi msikitini, anao time ya kukaa msikitini, ana tena time ya maskani. Mi basi tena uzee tena, basi na mipira, basi na siasa, basi na masinema, basi na upuzi upuzi hunu, basi na hili na hili nini. Time sasa iona haikubali. Watibau dhamima, na tabia mbovu siku zote, taskunu fi hadhihi nafsi. Mtu akiwa na nafsi mbaya, jua zile tabia ndio mahala pake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia, innal qalba alladhi laysa fi jawfihi shay'un min alqur'ani kabaitil kharab, moyo usiokuwa na Qur'ani kama nyumba gofu. Alijua nyumba gofu? Mzee Abu, wajua nyumba gofu? Ile nyumba ambayo haikaliwi ya zamani, hakuna ketio. Kwa hiyo popo utawapata ndani, wadudu wa panya wako ndani, mankabuti wako ndani, kila kile kitu ambacho kwamba ni kibaya kibaya utakikuta ndani ya nyumba kama hiyo. Sasa na ile nafsi ambayo kwamba ni chafu, basi wewe usiulize, tabia mbovu zote ziko ndani. Utapata kalghili, chuki, walhiqdi ni hiyo hiyo, walhasadi, washuha, na kuwa na pupa.
Zote hizi tabia mbaya, kinyongo, kibri, matukivu, hasadi, kijicho, utapata ziko kwenye nafsi kama hii. Kwa nini? Ndio maskani yake. Haziketi kwenye nafsi nzuri, zaketi kwenye nafsi mbaya. Ndio tukaambiwa wama ubari'u nafsi inna nafsa, nafsi isiposafishwa, nafsi isiporakibishwa, nafsi isipoelimishwa, la amaratun bisu, siku zote itakuwa kazi yake ni kuamrisha mabaya. Tayajuaje sasa mazuri? Mwenyezi Mungu ameshakwambia fa alhamaha fujuraha, Mungu ashaipa ilham. Lakini wakati gani hii nafsi itapata ilhamu? Twende. Hii ni nafsi iyaweza ikatoka kwenye hii step ya kwanza ikaenda step ya pili ambayo yaitwa an-nafsul lawama. Nafsi ya kwanza yaitwa ni nafsul amara, ya pili ni an-nafsul lawama, nafsi ipendao kulaumu, yani humlaumu ule mwenye nafsi. Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'ani? La uqsimu biyaumil, na apa kwa siku ya Kiyama. Wala uqsimu, na apa, sio si apa, na apa bin nafsi lawama, kwa nafsi yenye kulaumu mwenyewe ule nafsi. Yani kuna watu nafsi zao huwalaumu, ni nafsi ambayo kwamba badaat tudriku haqiqata al-ibtiadi amma yurdhi llah. Mbona mimi bwana takufa, mimi nitakufa kifo kibaya mimi. Wendani wangu eji yangu wote henda misikitini, mbona mimi sendi? Eji yangu wote uswali jamaa, mbona mimi siswali? Eji yangu wote wameata mambo ya upumbavu na upuzi kama hunu, mbona mimi sijaata? Sasa unaona nafsi imekuwa ya msuta, lakini ya kusuta kwenye mambo mazuri, yani ya kusuta uache mambo mabaya uende kwenye mambo mazuri. Hii yaitwa an-nafsul lawama. Wakati gani ya nafsi ya namna hii umeanza kutafuta tazkia, kuweza kuifanyia matibabu. Si zile cancer ziko stages, ukatibiwa kwenye stage 1, stage 2, stage 3, stage 4. Sasa na hii nafsi ukiitibu katika amara hutoka ikaja lawama. Sasa angalau ukifanya ilikuwaje mimi leo nsiinuke alfajiri, ukawa sasa watafuta sababu, nililala vipi mimi? Ni zile chatting za usiku ndo zimenifanya mimi nikakosa alfajiri. Mbona mimi siinuki usiku? Ni yale mijipindi niangaliao imenipindisha na mimi, zile zipindi niangaliao zimenikosesha kuinuka mbele ya Mwenyezi Mungu. Mbona mimi kila siku nikijitahidi kuja kuswali jamaa nachelewa, lazima nipambane na mtu ndiani anizungumzishe, anioneshe nina umuhimu, anioneshe sijui alikuwa anitafuta. Kwa nini mimi siwahi jamaa? Unaona nafsi sasa. Lakini ikiwa wewe huna nafsi hii, si haba mimi, kuna wengine uchelewa kabisa, kuna wengine hata hawaji. Ona yakupa morali. Wewe alhamdulillah, shukuru alhamdulillah. Wewe angalau kwa mwezi ngao usoma Qur'ani mara moja. Kuna watu hawasomi ila Ramadhani mpaka. Lakini ikiwa nafsi yako ni lawama, mbona mimi siku hizi nimekuwa sisomi Qur'ani, mbona sifanyi tena zile ibada nilikuwa nikizifanya, mbona sifanyi kadhaa, mbona zile khairi, mbona sisaidii tena watu, ya kusuta. Kwa hiyo hii nafsi lawama tudriku haqiqata al-ibtiadi amma yurdhi Allah fabada'at bihi wa liqurbi ahdiha bin nafsi al-amara tuti'u al-haqqa marra wa tusihi wa ta'sihi ukhra. Kwa vile hii ni nafsi yatokamana kwenye nafsu al-amara, imekuja kwenye nafsu al-lawama, mara ufanya ibada, mara ikasahau ikajisahau, mara ule kama mashallah ule juzi juzi mwezi uliopita alikuwa mashallah mstari wa mbele, meshaanza kukimbia kimbia. Huwa namna hiyo. Kuna faltatin, kuna kule kuponyoka ponyoka, mara hurudi akawa yuko sawa, mara ukamwona, mara atarudi, kwa sababu bado ile nafsi ndo yaanza, ndo anza kuponyoka ponyoka, anza kuanza step ya kurudi rudi. Si haba ilikuwa haswali kabisa, Ngaa sasa amekuja ngaa uswali ya dhuhuri, ilikuwa hata dhuhuri humuoni msikitini kabisa. Lakini ana uzuri mmoja, hajipi moyo kwamba asi haba mimi. Hujilaumu, kwa nini si jana mimi nilikuwa nimekwenda msikitini, kwa nini leo nsiende? Si juzi nilikwenda, kwa nini jana na leo? Umeona? Yaani ana uzuri gani wa kuweza kufanya nini? Kujilaumu laumu. Akienda namna hiyo katika kujilaumu laumu, hutoka kwenye ile stage akaja kwenye stage nafsi ambayo kwamba yaitwa an-nafsul mutmainna. Sasa akasema bwana, mimi sitaki tena mambo ya kuacha swala, mimi sitaki tena mambo ya kwenda outing, mimi sitaki tena mambo ya disco, mimi sitaki tena mambo ya tarabu, mimi sitaki tena mambo ya kuposti vitu zisizokuwa na maana kwenye TikTok, mimi sitaki tena. Mimi sasa hivi nataka kumwangalia Mungu wangu tu. Hiya nafsu allati, ni nafsi ambayo kwamba irtaka haluha, imepanda ile hali yake. Watanawarat binuri liman, na ikanawirika kwa nuru ya imani, ikanawirika kwa nuru ya imani. Ile nafsi sasa ikawa imepata nuru ya imani sasa. Alladhi waqara fil qalbi bifi'li alkhair, nuru kama ile imetulia, imestick ndani ya moyo. Na dalili mwambieni la, na dalili ya kuwa imani imetulia ndani ya roho, hupumbaa anapofanya kheri na hujuta anapofanya shari. Tuko kuna watu, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambiaje? Idha sarratka hasanatuka wasaatka sayiatuka fa anta mumin. Angalia unapofanya ibada wawa na hali gani? Furahi. Maana kuna watu wanapofanya maasi ndo we leo tena hurudi na akatangaza we ndo nikupe habari bwana, jana nilipata zare. Ushawahi kumpa habari we nini? Alhamdulillah jana mmehatimisha mswafu. Yeye ibada akifanya ni kawaida, ama maasi akiyafanya ndo we. Subhanallah. Yatakiwa kinyume. Idha sarratka hasanatuka, litakalokufurahisha wewe jema lako. Ukifanya jema wafurahi, alhamdulillah, Mola nitakabalie. Wasaatka sayiatuka, na ukifanya baya wahuzunika, waudhika, wakasirika, wakosa raha. Natija fa anta mumin. Sasa mwenye nafsi lawama, mwenye nafsi mutmainna, anapofanya kheri yuwafurahi, na anapofanya shari hukosa raha. Kingia nyumbani, mkewe, mume wangu na nini, stress gani? Mmechelewa kuswalisha, mmechelewa kupata jamaa. Hata mke atakushangaa siku hiyo. Meingia Yunus nani? Leo ninakwenda msikitini magharibi ishaswaliwa bwana, sikuona raha. Huko aliwahi kulalamika namna hiyo? Si haba nga mmeswali tosheka tena, na nafsi ikimwambia la tosheka nawe herishi kama lakini kwenye mambo ya dunia akichelewa inaonyesha mnakosa mambo. Umekosa tena ule mume, hizi dakika 5 za mwanzo ndo mambo yote yalikuweko. Hivi sasa hata kama hukuja haina neno. Maana yake kuna nini tena ilobakia? Mambo yote yalikuwa hii. Akawa hujuta, niate bwana, mimi nitaka kuja wife bwana, sijua wanawake wakorofi kweli. Aanze kumlaumu mkewe. Ukijiona we kwenye dunia walalamika sana, na kwenye dini hulalamiki, unapokosa jambo la dini jitilie shaka, jitilie shaka. Lakini unapojiona kwenye jambo la dunia hulalamiki, ama jambo la dini ukilikosa, wakosa furaha, wakosa wasaa, wakosa amani. Mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hiyo hii nafsi mutmainna, kila jambo la kheri roho yake hutulia. Mwenyezi Mungu atuambiaje? Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, wale walioamini watatma'innu qulubuhum. Ukijiona wewe roho yako haijatulia, ukiona wewe roho yako ina papatiko, ukiona wewe roho yako ina wasiwasi, ukiona wewe roho yako ina simanzi, dawa yake tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, mtaje Mwenyezi Mungu. Jua wewe una upungufu wa kumtaja Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Peke yake hakuna kinachotuliza nyoyo kama dhikrullah. Hakuna, hakuna wala hakitotokea. Peke yake ni bidhikrillahi tatma'innul qulub, ni kwa kumtaja Mwenyezi Mungu ndo roho hutulia. Na ambaye roho yake haitulii kwa kumtaja Mwenyezi Mungu hatopata cha kumtuliza. Sasa hii nafsi ikawa ni mutmainna, ni kwamba yapenda kumtaja Mwenyezi Mungu, yafurahi katika mambo ya Mwenyezi Mungu. Na maana dhikrullah haimaanishi kwamba wewe saa zote ushishie tasbihi. Hii ni moja katika maana, lakini dhikrullah ni kila kitu ambacho kwamba kitu kama kile cha kukumbusha Mungu, cha kukumbusha mambo ya Mungu. Uko kwenye darasa wapumbaa, uko kwenye kusoma Qur'ani wapumbaa, uko kwenye jambo la kheri lolote waona raha. Hii ni dhikrullah. Dhikrullah saa nyingine huja kwa maana dhikrullah bil lisan, na dhikrullah kullu amalin yudhakiruka billah fa huwa dhikrullah. Kwa hiyo jambo lolote ambalo kwamba litakuwa ni sababu ya kukumbusha Mungu, utukufu wa Mwenyezi Mungu, ukubwa wa Mwenyezi Mungu, ukali wa Mwenyezi Mungu, utesaji wa Mwenyezi Mungu, ikawa ni sababu lile jambo litakuweka karibu na Mwenyezi Mungu, hiyo iteni dhikrullah. Na kitu chochote ambacho kwamba kitakuwa ni sababu ya kukusahauzisha malipo ya Mwenyezi Mungu, kukusahauzisha adhabu ya Mwenyezi Mungu, hata kama ni ina sura ya ibada, ni hatari. Kwa hiyo nafsi kuwa mutmainna, na hapa ndipo mwanzo wa nafsi sasa imeanza kuwa imekita. Wewe wapenda dhikri, wewe mambo ya kheri watulia, jambo la shari huna utulivu, huna makini. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huikhutubu nafsi kama hini, ya ayyatuhan nafsul almutmainna, e nafsi iliyotulia kwa mambo yangu, imepata timinani na utajo wangu, imepata timinani na ibada zangu. Kuna watu wakiwa mathalan, wakiwa kwenye jambo la kheri huchoka haraka, wakiwa kwenye mambo ya dunia hata masaa matatu. Leo kuna Super Sunday, ni nini? Kuna mechi pengine za Premier mbili kali au tatu, na kuna na La Liga kamilisha. Mwambia leo baba, Super Sunday leo mechi tatu mfululizo, raha tupu leo, hachoki. Lakini kamwambia baada ya darasa hili langu kuna Sheikh Yusuf Abdi naye atakuya, na baada ya Sheikh Yusuf Abdi atakuja Sheikh fulani hapa, Sheikh Abud Muhammad Omar atakuja yeye kuzungumza. Ah, ustadhi, mihadhara mitatu kwa mpigo mtatutoa baswili. Kwenye darasa atatoka baswili, kwenye mpira atatoka malaria. Subhanallah. Lakini usishangae, Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, kullu hizbin bima ladaihim farihun, kila mtu anacho kinachomfurahisha. Huyu furahi na dini na huyu furahi na dunia. Wewe wajua siku hizi tumekuwa sisi huwatunga watu katika mambo ya kheri. Wadhi usiwe mrefu, darasa lisiwe refu, maana utaatiwa ndiani, utaatiwa ndiani. Darasa bure, lakini utaatiwa ndiani. Mengine mio mipira kwa malipo, lakini watu hawachoki.
Hawachoki nayo. Na shetani hukupumbaza, mwambia bwana silale bwana, kipindi muhimu hichi. Subhanallah. Ehe, nafsi ikitoka hapo yaja kwenye stage ya nne. Stage ya nne ni ipi? Yaitwa an-nafsul mulhama, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Ukajua hili mbaya hili, hata kama mimi nalipenda lakini mbaya, na hili nzuri, hata kama mimi silifanyi lakini hili ni nzuri. Na hii ni matunda ya ile nafsi almutmainna. Nafsi yako ikitulia katika mambo ya kheri, basi ile nafsi huwa ukujulisha. Saa nyingine hujawahi kusikia kwenye darasa kuhusu jambo fulani, lakini wewe moyo wako akwambia si sawa kufanya hili. Na ndio kaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitupa kaida akatuambia, istafti qalbak, saa nyingine uulize moyo wako, wa in aftauka wa aftauka. Hata watu wakiwa wanena hivi, tuseme haya mambo yanayofanyika ya kampeni ya wanaume na wanawake kutembea barabarani kula mgoma, hela hawa Waislamu mwite mmoja tumuulize, boss, haya ufanyayo Mungu uradhi nayo? Sasa yule ambaye kwamba yeye nafsi yake ni nzuri atakwambia si sawa, basi tu mwanadamu utafuta hilo peni, lakini kunena kweli si sawa, ni makosa sana. Lakini mwingine ule nafsi yake ambayo kwamba haijasafishika akwambia huyo na hili tu. Kuna mangapi ufanyika? Hao mashehe wenyewe wana mangapi? Ndiyo, haijamaanisha yule anayekukataza baya kwamba yeye hana baya alifanyalo, lakini wewe angalia lile unalokatazwa ni baya au si baya. Lakini yule ambaye kwamba nafsi yake ni nzuri, nafsi yake imekuwa ni mulhama, atakwambia ni kweli hili si sawa, hili ni makosa, hili ni baya, hili halifai, lakini inshallah Mwenyezi Mungu atatuongoza na sisi, tuombe na sisi Mungu kama aliombewa Mungu aende kule. Sasa atuambia an-nafsul mulhama, kila yule ambaye kwamba iltazama bisharia, yani yeye ameilazimisha na sharia, akashikamana na mambo ya sharia, na ile sharia akaifasiri bitatbiqi, akawa ni practical ya Islamic law, yani ni Muislamu ambaye kwamba anaitwa practical Muslim, si ndio wanaitwa namna hiyo? Manake kuna Waislamu wa majina tu, kuna Waislamu wa majina tu. Kiambiwa utateza mpira na wewe umefunga kweli, ete chakula tule. Mwingine akwambia la, dini yangu hainiruhusu, nitateza na saumu yangu. Utasherekea hiyo kuna Waislamu hawakubali kushika ile champagne, sijui mnaitwa champagne, na wao ile ni kushika ni kusherekea. Lakini yao kuna Waislamu hutukua swa glasi akaitia mai ya rangi atikisha huonesha huimba, mimi nataka nilewe. La haula, utalewa na moto, sijali. Wataranasa sukara, husiwe na haja utakaulewe hapa, huko moto kungojea, utakwenda kulewa kisawa sawa. He! Sasa angalia, nafsi ambayo kwamba ni mulhama haikubali hili, mimi kushika pombe, mimi kuakti nimeshika pombe, haitakiwi. Kama makumbuka, kama mumejaliwa kuangalia, kuna sinema iliaktiwa yaitwa Risala. Watu wataka kuangalia sinema za kina Fariha na Furaha. Kuna sinema ya Risala, yani yaonesha sera ya Bwana Mtume swalla sallam. Kwenye ile sinema kuna vita vya Uhud. Ni sinema tu hii, sio ile ukweli wa kule, imeaktiwa ni sinema tu. Katika vita vya Uhud kuna bwana mmoja alikiitwa, alimuua Hamza, alikiitwa nani? Wahshi. Huyu Wahshi yeye hata si mtu wa kuakti miskini. Wale wa Masri walipotoka Masri kwenda Kuact ile sinema ile hoteli aloshukiwa, akamwona jamaa moja dude la kisasa, akamwambia wewe ndio utatufaa kuwa Wahshi. Akaakti kama Wahshi. Miskini halouliwa si Hamza, alomuua si ni sinema tu imeaktiwa juzi juzi, lakini mamake yule ambaye kwamba ameakti Wahshi amwambia mimi na wewe si radhi mpaka siku ya Kiyama, umeenda kumuua Hamza? Mama, mimi sikumuua Hamza, mimi ni sinema. Kwa nini ukubali wewe uwe ni muuaji wa Hamza? Angalia ghera, huyu ni sinema tu, na ni sinema kuperform kuonesha namna gani tarehe ilikuwa namna hini. Ye itikadi yake hakubaliani na masala ya yeye kwenda kumuua Hamza, lakini ndo nataka tuoneshe, lazima tutafute mtu wa kuonesha kwamba amemuua Hamza. Huyo Hamza mwenyewe hata si Muislamu. Huyo Hamza kwenye risala aoneshwa ameuawa, hata si Muislamu. Lakini kwa nini umekubali kutukua kuplay role la kuwa wewe ni muuaji wa nani? Leo mimi namuona mke wangu ameshika glasi, nataka nilewe. Mke wangu umeipatia. La haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Leo mimi namuona mwanangu ashika glasi ya pombe au yuaimba nyimbo, nataka nilewe mpaka asubuhi, nataka nizini mpaka asubuhi. La ilaha illallah. Kisha wewe kwetee chai, mwaiye chai, usimpelekee chai. Angalia mizania, namna gani wenye ghera na namna gani wasokuwa na ghera. Sababu nafs allawama, nafs almulhama. Nafsi ikiwa ni mulhama, alhamaha fujuraha, maana iltazama sharia wa tarjamaha bitatbiqi wal fi'l. Sikuwa tu nimeijua sharia, bal I am a practical Muslim. Yahi, si kila aliyoko bara la Kiarabu ni a practical Muslim. Ni mwajua haijatokea hapo nchi ya kizungu kukusanya DJ 20 bora katika ulimwengu ila Saudia. Haijatokea hapo. Mnafahamu maana haijatokea hapo? Nchi yoyote ya kizungu kukusanya ma DJ bora ulimwenguni 20 kama Saudia. Sasa nchi ya Kiislamu. Ni nchi na jina la Kiislamu lakini si practical Muslim. Nyi mwajua baada ya hija watu wakitoka Arafa wenda Ujida kuna sherehe kubwa hufanyika. Mwaliwa hilo? Esco sijui Escop sijui mwaitwaje? Ha? Esco Expo sijui ndo hilo hilo ina yafanyika Jida. Watu wakitoka Arafa tu wakimaliza Idi zile wale mahujaji hata ile fatiha zao watazimalizia hapo. Subhanallah. Yani huku mwezi ule ule wa mfungo tatu watu watakwenda Arafa, shetani asikitike, lakini shetani mara nyingi una morali asema hapa hapa baada ya Arafa tu uwanja huu wametengeza uwanja wa kupokea watu zaidi ya milioni 4. Jidda. Jidda. Sio Jamaika, asikiza uzuri. Wapi? Jidda. Jidda na Maka hata hukusuru swala siku hizi maana zimekurubiana. Na hakuna mwanachuoni wa Kisuudia anene subutu, nena kama utiwi ndani we kinyume nyume. Wao wate watuone sisi tu. Na hawa leo huku pia hawawezi kuyanena. Subutu, senti hazitena kutoka huku. Mara hii sikwambii mingine. Mungu atustiri. Mungu atustiri. Na sisi huku tunapenda kutaba, viongozi wetu nao wajue kutuwekea masherehe. Manake kama sisi ni umma hatuna matatizo, sisi ni umma hatuna shida, twasubiri nini? Starehe tukisumsumia tu, starehe tu. Na ndio yaliyoko. Kwa hiyo Uislamu jamanini, Ni amalia, ni vitendo, si mavazi, si majina. Itwa hata Muhammad, ikiwa performance yako si nzuri, haina maana, haina natija kwa kuitwa jina Muhammad. Na itwe jina lolote, matendo yako yakiwa mazuri halitokudhuru lile jina uitwalo. Mtume SAW sallam alimwambia Sayyidatuna Fatima, fanya, mimi sitokukwasia kitu, amali zako ndo zitakao kukunufaisha. Fala budda wa an yuthmira dhalika alhaqiqa. Ikiwa wewe utakuwa ni Muslim practical, yani ni Muislamu wa vitendo, lazima italeta natija, italeta matunda. Na matunda yake uonekane wapenda kusubiri katika taa, wapenda kusubiri katika kuacha maasi, wapenda kubeba mazito, maadamu mazito yale hayamuudhi Mungu, wewe yabeba. Na una tabia atawadhui, mnyenyekevu. Una tabia alqanaa, kutosheka na kichache katika mambo ya kidunia, ama akhera hutosheki wewe. Kuna watu hawatosheki na dunia na hawaipati, na kuna watu hawatosheki na akhira na wataipata. Ajabu, ajabu, ajabu min ajaibillah, anaitafuta dunia kwa bidii zake zote haipati hata kidogo, na aitafuta akhira hata kwa kidogo huipata yote. Akhira yataka kidogo tu jitolee, tayari utaipata. Dunia yeye pigania, utafika ukingoni ule usikie inna lillahi wa inna. Hakuna alotaka afikie pale apatakapo katika dunia akafika, hakuna hata mmoja. Wewe wajua kuna tajiri mmoja mkubwa sana wa Kijapani, multi-billionaire, ndo aliojenga briji kubwa ndani ya Istanbul, Uturuki, briji kubwa sana. Baada ya kuijenga hii briji, aliporudi zake kwao akaenda akajinyonga. Na kule afadhali sisi wa Afrika huku mtu akitaka kuinyonga henda mwituni akafunga kamba kwenye mti akaitia kule henda ukalipa swa, waitaje suicide, sio? Henda ukalipa, kuna mahala maalum ukalipa, kama sindano ya sumu, kama ni kupigwa kishoka, kama ni kufanya nini, yani wewe utauawa kwa senti zako. Subhanallah. Jamani, ni imani ni kitu muhimu. Huyu akapatikana katika maelezo yake kwa nini amejua, asema nimeonda kila aina starehe, bado kuonda starehe ya kufa tu. Yani mimi hakuna starehe ila nimeshaionja kidunia, ilikuwa bado kufa tu ndo nionje, nao kufa kukoie. Muulizeni sasa huko, awajibu kufa kukoie. Subhanallah, heni akili hiyo? Multi-billionaire wa Japani huyo ndo alojenga. Wewe tafuta bridge kubwa iliyojengwa ndani ya Turkey, aloijenga ni nani? Yule contractor alikuwa ni nani? Utampata ni Mjapani. Huyo Mjapani ndo huyo huyo, ina la Kijapani. Alijinyonga basi. Fadhali yule Tanzania wetu alikosa tembo akataka kujinyonga, kisha akajiuliza mwenyewe, mimi nimejinyonga hapa kwamba sikupata tembo, huko nendako najua liko. Si afadhali hapa mmelikosa leo, je nkienda huko hakuna kabisa pombe, afadhali mbakie hapa. Subhanallah. Kwa hiyo ana tabia ya kukinai na ukarimu, haogopi kutoa. Yunfiqu man la yakhsha alfaqra, hutoa mtu ambaye haogopi ufukara. Ya tano, an-nafsu radhiya, ni nafsi iloridhia. Yaani nafsi kama hii kila ukiuliza wewe watamani lipi, akwambia sitamani ila nitamani ya Mungu mimi. Yaani imeridhia. Sio yule anayevumilia. Kuna watu hujivunia na kuna watu huvumilia. Huyu hujivunia kwa mipangilio aliyompangilia nani? Allah.
Na ndio Mtume swalla sallam akatwambia, wardha bima qasama Allahu lak takun aghna nnas. Ridhia, ridhia, alhamdulillah. Na siku zote huwezi kuridhia ila ukiwa wewe utaangalia walo chini yako. Ukiangalia walo chini yako sema si haba. Mimi nenda nyumbani kulala bila bofulo kwa chai, kuna wendani wangu ulala nje. Na hasa hapa Mombasa huna mahala upitapo ila utaona watu wangojea wewe uondoke, atandike afanye nini? Alale, ridhia. Na yule alala nje pia naye akilala pale ukimuuliza, vipi bwana? Sema alhamdulillah mimi ulala nje, kuna wenzangu ulala shimo la tewa, wako jela saizi. Na yule aloko jela naye pia ukwambia mimi alhamdulillah nalala huku, kuna wenzangu huko kitandani piga nini huumwa, hana hata kumtibu. Subhanallah. Na ule naye ardhi yao ukimuuliza bwana nini waumwa, uonaje tukupige sindano ya sumu ufilie mbali? Oh, sitaki. Ye pia uridhia bado uko hai, hataki kwenda wapi? Kikoani. Ridhia. Angalia wale uko chini yako utaridhia tu, huna budi. Lakini ikiwa wewe watakuangalia wenzako waishi vipi walioko juu yako, unaona maisha tabu, maisha magumu. Kwani wala kwa mpira wa pua? Ukienda haja wewe wapigwa bomba. Tena uketi kwa starehe zake na kiwachoni, bwana toka, ngoja kidogo, sikia raha. Hataki na kutoka. Nusu saa nzima maliza choni, kisha wewe ulalamika maisha mrongo. Ridhia. Sasa hii nafsu radhia, nafsi iliyoridhia. Na ghalibu nafsi kama hii utaipata at-taslim al-mutlaq, husalimisha mambo yote kwa Mwenyezi Mungu, kila jambo lake ulisalimisha kwa Mwenyezi. Boss, mashallah, gari yako hii Mwenyezi Mungu ameniruzuku. Wewe ufanya kazi huko ni Mungu ameniandikia. Yaani kila jambo haoni ni yeye, haona nimetoka kwa nani? Kwa Allah. Pole bwana, nasikia wa matashauna illa an yashaa. Pole bwana, nasikia bwana gari yako imeibwa. Qadarallahu ma shaa faal. Kila kitu yeye ukitegemeza kwa nani? Allah. Sio na maasidi bwana, mnaendama bwana. Nakumbuka mimi nilipata ajali siku moja hapa, gongwa na tukutuku vizuri vizuri. Nilipoanguka jamaa amekuja na kamera tayari atakunitukua. Kaambia mimi sikuumia mzima na mmeumia, lakini niliona nikijifanya hapa nimeumia kwenye mitandao. Hawa watu waovu, watu wa kamera kamera hawa. Badala waniinue mimi niko chini, kofia kule, miwani kule. Badala waniinue wameshakuja. Shekhe leo nikamwambia amesikuumia, niko nikiinuka baba mguu siwezi kuinua mpaka leo waniuma, siwezi kuketia vizuri. Sasa wale wenye kwenda kuja kuniangalia hospitali, pole shekhe, unajua umpata hasadi. Kama sikupata hasadi sipata chochote, ni Mungu ameliandikia. Kwa nini? Bali mimi naona ni madhambi mmeyatenda, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka kunifutia kwa njia hii. Lakini wewe ukijikuta kwamba huridhii, utasema kweli bwana, watu hawakupendelei mazuri bwana, watu wameniandama, watu hakuna hasadi, hakuna lolote. Ni usudio kwa lipi? Nina lipi la kuhusudia? Kuna watu mashallah, Mwenyezi Mungu awabarikie na wazidishie. Sasa saa nyingine wewe usipokuwa na nafsi radhi, ukipata na tatizo, jamaa akikwambia bwana, vile kuna jamaa alipita vile alivyokuzungumzia nilijua tu amekuhusudu. La taratibu, si kila kitu ni hasad. Sasa mimi nitembee barabarani, ulikuwa kama nilikuwa niko kitandani tukutuku kana makoko kitandani, hiyo ni nani hasadi. Lakini barabarani ndo matukio hapo, wenye tukutuku, wenye matatu, hasa ukigongwa na tukutuku na mwenye matatu. Wow. Yaani la ajabu ni utembee usigongwe. Lakini ukigongwa ni mahala pake. Sasa ikiwa nafsi yako wewe ni radhia, jambo lolote likufikialo utaliridhia. Ya sita ni almardhia. Kuna nafsi yaridhia mambo ya Mungu, kuna nafsi yaridhiwa na Mungu, imeridhiwa na Mungu. Na hii ndio tabia.
Ukimridhisha Mungu kwa atakalo, na Mungu hukuridhisha kwa utakalo. Imam Ahmad bin Hanbal alimwambia mwanawe Abdullah, ya waladi idha ahbabta an yudima Allahu laka ma tuhib fadum ala ma yuhib. Ukitaka Mungu akidumishe kile ukitakacho, na wewe dumu kwa atakacho yeye Mungu. Ukitaka Mungu akubakishie upendacho, na wewe bakia kwa akipendacho yeye Mungu. Ukitaka Mungu akufurahishe kwa lako, umfurahishe kwa lake. Ukitaka Mungu akufungulie kwa ukitakacho, umfungulie mambo yake. Ukitaka Mungu akutangaze, mtangaze na yeye. Ukimtangaza atakutangaza. Ukimsambaza atakusambaza. Na hakusambazi kwa waovu, atakusambaza kwa wale nyoyo zao safi, nyoyo zao nzuri. Hiya allati radhiyallahu anha bisababi ridhaha. Nafsi ambayo ni marudhia ni ile iliyomridhia Mwenyezi Mungu. Na subhanallah, hawa wanaowatukana maswahaba sijui watakwenda kumjibu nini Mwenyezi Mungu. Maanake maswahaba wajua kawaida alokushinda, kawaida yaambiwa fulani ampenda mzazi wake na mzazi naye, lakini akaambiwa fulani baba ndo ampenda yule kijana na kijana naye akampenda. Ni tofauti. Tofauti kunena kijana ampenda baba na baba naye akampenda, na kunena baba ampenda kijana na kijana naye akampenda. Kuna tofauti kubwa. Sasa kuna watu Mungu amewaridhia, radhiallahu waradhu anhu, wao walianza kuridhiwa na Mungu, alafu na wao wakamridhia Mungu. Ya salam, sijui mmenifahamu hapa. Yaani wao walianza kupata radhi za Mungu, na wao walipoona Mungu ameturidhia na wao wakamridhia. Ya salam, ajabu. Ilikuwa ni wao wamridhie Mungu kisha na Mungu awaridhie? Mungu aliwaridhia wao mwanzo na wao wakamridhia Mungu. Imebaki ya saba insha Allah taala. Usikosekane siku ya Jumanne. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Naam, kama kuna Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la'ammaratun bis-su'i illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafurur rahim. Wa qala al-maliku utuni bihi astakhlisuhu li nafsi. Falamma kallamahu qala innaka al-yawma ladayna makinun amin. Qala ij'alni ala khaza'inil ardi inni hafidhun alim. Wakadhalika makkanna li Yusufa fil ardi yatabawwa'u minha haythu yasha' nusibu birahmatina man nasha' wala nudhi'u ajra al-muhsinin wala ajrul akhirati khairun lilladhina amanu wa kanu yattaqun. Sadaqa Allahu al-azim. Jana صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران ووفقنا للإحسان. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وفهمنا منه ما قرانا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك به عنا. اللهم واشف به مرضانا وعافي به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا، واجعله حجة لنا لا حجة علينا، وشاهدا لنا لا شاهدا علينا، وانظر برحمتك إلينا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondolee dhiki zao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni awasahilishie kulipa madeni yao, walovundikiwa Mwenyezi Mungu awaungeunge, waliokuwa safari Mwenyezi Mungu awarejeze salama, watakao kwenda hija Mwenyezi Mungu awafikie na watakabalie, na ambao hakuwafikia mara hii Mwenyezi Mungu atuwafikie mwakani insha Allah Taala. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afya, afwa na afya. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tusife na deni la mtu yoyote na dhulma ya mtu yoyote, tufe na radhi za wazee wetu na radhi za mtume wetu na radhi za Mola wetu, na wale ambao kwamba ni sababu ya sisi kuyafanya mambo kama haya, Mwenyezi Mungu awalipe kwa nia zao, na tutakabalie haya tuyafanyao yawe ni khalisan liwajhil karim, na wale wenye kusikiliza Mwenyezi Mungu awape kunufaika na kufuata. Amin, amin, amin. Jana tulifika kuelezea namna gani Mraatul Aziz aliamua kutoboa ukweli, na tukazungumzia kwamba saa ingine wale wenye tabia nzuri, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituambia kitambo, annasu maadinun, watu ni kama madini. Yani sisi hatutofautiani na dhahabu na silver na bronze na nini tena, diamond, sijui nini, hizi zuma, chuma hichi huitwaje chuma? Ha? Metali. Haya, sisi na hizi hazina tofauti. Kivipi? Dhahabu waweza kuiona imechafuka chafuka, lakini ukifutafuta ikarudi ikang'ara. Haki tu kwa chuma kikishika kutu ndio chendacho. Annasu maadinun, watu ni madini. Yani kama yalivyo madini ndivyo walivyo watu. Khiyaruhum fil jahiliya khiyaruhum fil islam idha faqihu. Vile vile wale walikuwa ni watu bora katika kabla ya Uislamu ndio bora wakati wa Uislamu, tabia zile zile. Kuna watu hata kuonesha ubaya hata kwa, lakini idha massahum taifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idha hum mubsirun. Enda kamkorofi mkamwona, lakini kidogo bana, ila mswalie Mtume, Allahumma salli ala sallam. Nini bwana, niate bwana, hata sijui nilikuwa vipi, hata asharudi nyuma. Lakini kuna watu salala Muhammad, ndio hayo chuma kikisa kuanza kushika kutu, hakuna budi leo utalibadilisha lile feni, haina budi, endelea tu, chikashika kutu chikashika kutu mpaka chikamalizika. Ndio katika athari kwamba kuna watu sari'ul ghadab, haraka kukasirika, lakini na ni haraka kusamehe. Yani we ukifanyia kidogo ashakasirika, pole, sawa, hakuna neno. Na kuna na watu sari'ul ghadab, ni haraka kukasirika na ni tabu mzito kusamehe. Yani wewe ukimkasirisha chap chap, msamehe sitaki, basi ameisha sitaki, basi nisamehe sitaki, si amekuisha, nimekuomba, wataka nikuombe vipi? Sitaki, mmekwambia la ilaha illa Allah. Na kuna watu batiul ghadab, ni tabu kukasirika, lakini ni haraka kusamehe. Yani wewe mfanyavyo, lakini akikasirika na akikasirika, yeye akasiriki na akikasirika, rahisi kusamehe. Na kuna na watu si haraka kukasirika na si haraka kusamehe. Sasa Mtume swalla sallam asema mbora wao ni yule ambaye batiul ghadab, tabu kukasirika, Mzito kukasirika, hakasiriki. Lakini sari'ul afwi, yeye hakasiriki haraka, lakini husamehe haraka. Na nikupe kaida uijue leo. Vile unavyojiona wewe katika kukasirika na kusamehe ndivyo anavyoamiliana Mungu na wewe. Sijui mmenifahamu hapa. Ukijiona wewe pap umekasirika, ujue na Mungu pap ukimfanyia kosa amekusha kukasirikia. Ukijiona wewe si haraka kukasirika, na Mungu si haraka kukasirikia. Na ukiona wewe si haraka kusamehe, jua na Mungu si haraka kukusamehe wewe. Ukiona wewe ni haraka kusamehe, jua na Mungu ni haraka hukusamehe. Na ukiona wewe wasamehe bila kuombwa msamaha, ujue na Mungu pia hukusamehe bila kuombwa msamaha. Na ukiona wewe mpaka uraiwe kama ngamia bana, basi na wewe pia ukimwomba msamehe shati umrai sana Mungu, Mola wangu basi, Mola wangu basi. Sasa angalia wewe, ahibba linnasi ma tuhibbu linafsi. Sasa Zulekha ni katika wale type ya watu, ni sampuli za watu ambao kwamba mefanya uovu, lakini baada ya zile pressure, zile hasira kushuka, akaona haina haja, nimemtia mwenzangu kwenye matatizo, nimemtia mwenzangu kwenye balaa, fadhali ni nene ule ukweli ujulikane. Alana hashasa alhaq. Na wako watu namna hiyo, enda baadaye kwambia bwana, kwambia kweli wallahi mmemdhulumu tu kweli, nilitukua mimi, niliiba mimi, nilokosea mimi, pumbavu. Madamu ameshakubali khalas. Kuna wangapi hufanya mabaya na wasikubali maisha yao mpaka akafa na yeye na ule ubaya haukujulikana kama ni yeye aliotenda. Alhamdulillah, huyo ametopokwa, huyo ametoboa, huyo ameeleza. Kisha akasema dhalika anni lam akhunhu bilghaibi wa anna Allaha la yahdi kaida alkhainin. Akataka kujulikana ule ukweli na akaeleza hakikatul amri kwamba siku zote mwenye kukhini vitimbi vyake havifaulu. Kisha akasema wama ubari'u nafsi. Wanazuoni katika maneno kama haya wametofautiana, wengine wakasema ni ya kutokamana na Zulekha. Mimi sitakasi nafsi yangu, sisemi nafsi yangu iko sawa, siepushi nafsi yangu kwamba haikosei. Kwa sababu gani? Inna nafsa la amaratun bisu, nafsi kawaida yapenda kuamrisha mabaya. Kawaida ya nafsi yapenda kusababisha mabaya. Nafsi kama alivyonena Sayyidina Ali bin Abi Talib, an-nafsu tabki ala dunya wa qad alimat anna salamata fiha tarku ma fiha. Nafsi hupenda kulilia ulimwengu, na ina hakika, wajua hii nafsi yajua ukweli wa mambo, lakini nafsi ni rafiki yake shetani. Shetani hupitia kwa nafsi, ila shetani ni dhaifu kushinda nafsi, na kuna madhambi ni ya kishetani na kuna madhambi ni ya kinafsi. Sikize kwa uzuri hapa. Kuna madhambi sababu ya kuyatenda ni tashwishi, ni tiotio za shetani. Kuna na madhambi si tiotio za shetani, ni tiotio za nafsi. Tofauti iko wapi? Madhambi ya shetani ni yale ukipiga audhu billahi khalas, kwa sababu inna kaida shetani kana dhaifa. Shetani ni dhaifu sana. Shetani ukimpiga audhu billahi aketi. Hakuna dhambi ya kishetani itaendelea pamoja na audhu billahi. Lakini ukiona soma mswafu mzima, madhambi ya nafsi, nafsi kwa usikubali, audhu billahi, hoyo kamsomea Qur'ani na Taurati na Injili na Zaburi. Hasikii. Waswahili hukwambia hasikii la muadhini wala la mtia mai msikitini.
Hayo madhambi ya nafsi. Bwana we, ogopa, kuna na ukimwi, haziko dawa siku hizi. La ilaha illallah. Hayo si madhambi ya shetani. Usisingizie shetani. Hayo madhambi yako mwenyewe ya nafsi yako. Madhambi ya shetani haiwezi. Innal ladhina amanu idha massahum taifun minash shaitani tadhakkaru, yani tadhakkaru dhikrallah. Shetani hakai sehemu anaotajwa Mwenyezi Mungu kabisa, hapambani. Hawezekani shetani hakubali. Shetani hakubali kukaa sehemu ambayo kwamba yuwatajwa nani? Allah. Sasa waweza kujiona, mbona hapa mimi husoma Qur'ani lakini mimi shetani huyu mkali. Si shetani huyo, huyo nani? Hiyo ni nafsi yako. Na ndio Al-Busiri akatwambia, anasemaje ile? Fa inna amarati bisu'i mata'at min jahliha binadhiri shaybi wal harami wala a'ad. Nenaje wan nafsu nena wa'sihima wa inhuma mahalaka an-nusha fattahimi wala tu'ti' minhuma khasaman wala hakama astaghfirullah min qawlin bila amal. Anena hii kuhusu nafsi, wanafsu katifli in tuhmilhu shabba ala hubbi radha'i wa in taftimhu yanfatimi fasrif hawaha. Nafsi ni kama kijana mtoto, ule kijana radhi, kijana kitoto kile kinachosonda, ndio mfano wa nafsi. Nafsi ni kama kijana kitoto. In tuhmilhu, ule kijana ukimuata, shabba ala hubbi radha'i, atainukia apenda kunyonya. Uone kuna vijana mpaka husonda bofu tu mpaka bado hunena, lakini na bofu halikosi. Basi na mawele pia na titi pia, ukiwa hukumwatisha aweza kuambia mbele za watu, ma ntaka bubu kunyonya. Usipomwatisha hawati. Wa in taftimhu, na ukimuamsa, yani ule kijana ukamwatisha lile bubu lile titi, yanfatimi, huliata, akaata kunyonya. Kisha akatwambia fasrif hawaha, ondosha matamanio ya nafsi. Wahadhir an tuwalliyahu, hatahadhari kutawalisha ukayatawalisha ukayapa nafasi matamanio katika miondoko yako, katika matendo yako. Kwa sababu gani? Innal hawa, matamanio, idha tawalla, yakitawala mtu, yusmi, hukufanya wewe kiziwi, kwa husikii lile ulitakalo, au yasimi, au kufanya duko. We angalia, kuna watu hupigani, mimi kwanza ni barobaro, kuandia wananyee kitwani mpaka wamekuwa zipara, hupigania uchaguzi tu, wataka uchaguzi tu wao. Kuandia wao picha za zamani ukiona wana maafro, mpaka sasa wamekuwa na zipara. Nini? Innal hawa ma tawalla, haoni asikie, tapigania uchaguzi mpaka kaburini. Innal hawa ma tawalla yusmi au yasimi. Waraiha, kisha akatwambia itunge hiyo nafsi. Wa hiya fil amali saimatun, na katika amali siku zote mvivu mvivu. Wa in hiya stahlatil mar'a,